Navoya, navoya, navoya Jesu kale nami. Navoya, navoya, navoya Jesu kale nami.
Yesu ni yule yule jana, leo na milele, habadiliki kamwe, anabaki kuwa Mungu. Yesu ni yule.
Shalom, kwa majina naitwa Joseph Jefwa, nikiwa nimetoka Yehu TV na leo tuko na mgeni katika tumetembelea mgeni, atajieleza yeye nani na anafanya nini kwa sasa. So ningependa kumkaribisha. Karibu sana mama.
Asante. Kwa majina yangu naitwa Phenny Ngala, nimeokoka, nampenda Yesu. Ni mama wa watoto wawili na mume mmoja.
Unafanya huduma gani? Kwa yule ambaye anakutazama kwa mara ya kwanza.
Huduma ninayofanya ni ya uimbaji, kumtukuza Mungu, kulitangaza neno la Mungu kwa kupitia uimbaji. Hiyo ndiyo huduma ambayo Mungu alinipa.
Okay, Phenny kwa sasa ana nyimbo kama ngapi tangu aanze kuimba?
Kufikia sasa niko na nyimbo kama 16 hivi.
Oh, Phenny ako na nyimbo kama 16.
16 ama zaidi ya hizo.
Na kwa haraka haraka kama unaweza kutueleza ulianza kuimba lini?
Huduma ya uimbaji mimi nilianza kuimba nikiwa mtoto mdogo, tangu nikiwa Sunday school, nikaingia kwa vijana, nikaanza kuimba kwaya mpaka nikafika mahali nilipopata nyimba yangu, bado nikaendelea tu kumtumikia Mungu kwa hiyo huduma ya uimbaji. Lakini sasa mambo ya recording nilikuja nikaanza 2015, hapo ndio nilianza mambo ya recording. Volume 1 nikaanza kuitoa wakati huo, ambayo kwa jina inaitwa Navoya Kimijikenda, yani naomba Mungu anisaidie.
So albamu yako ya kwanza inaitwa Navoya. Alafu nikikuuliza ni kitu gani kilikuinspire katika uimbaji?
Najua katika hii huduma kuna ule mwito. Unapopewa mwito na Mungu hautatulia, maana Mungu amekupa kazi na si kwamba uikalie, ni utoke uitangaze ile injili. Kwa hivyo nilipopata ule mwito wa kwamba mimi ni mwimbaji na nikisimama nikiimba wengi wanabarikiwa, nikaona nafaa kuitangaza hii injili, na nikapata kuna watu wako mbele yangu wanamsifu Mungu pia, nikapata moto zaidi, yani nikapata ile nguvu ya kwamba niendelee kulitangaza hili jina la Kristo kupitia kwa uimbaji. Kwa hivyo namshukuru Mungu.
Na katika uimbaji wako uko na mentor?
Sikosi, niko kama wawili watatu hivi. Mimi sikutegemea mtu mmoja.
Kwa majina wawili ambao unawakumbuka haraka haraka.
Kwanza Mungu ndio number 1. Wa duniani niko na Salome Mwabindo, niko na Steven Mzungu, alafu na Benson Mambo.
Ni nyimbo gani ya Salome Mwabindo ulipenda sana?
Hukumu, na kuna zile tuliimba na yeye.
Oh, mshaimba na Salome Mwabindo?
Tuliimba na yeye.
Nyimbo kama gani?
Zile kuna nyimbo kadhaa tuliimba na yeye. Hukumu sikuimba na yeye, lakini volume 2 tuliimba na yeye.
Oh. Kwa hivyo tukimtambua Salome Mwabindo, tutambue pia kuna Phenny ni miongoni mwa wale ma legend ambao wanaitwa na Salome Mwabindo. Okay. Na umesema kwa sasa uko na nyimbo 17. Katika hizi nyimbo 17 ni nyimbo gani ukisikia hivi unajua hapa kweli Mungu hapa niliimba? Yaani ile your favorite song out of 17.
Ziko kadhaa, lakini kwa sababu moja ananiwazia mambo mema, ndio wimbo ambao uko moyoni mwangu sana.
Nataka moja tu.
Ninapouimba nasikia kubarikiwa, nasikia kuinuliwa kwa ajili ya huo wimbo.
Ananiwazia mema pia nakuta ndo favorite yangu. Maana hata nimeandika hapo.
Amina.
Okay, alafu out of 17 songs sasa una album ngapi kwa sasa?
Niko na mbili ambazo ziko kamili, alafu kuna ya tatu ambayo sahihi haijakamilika, iko na nyimbo 4 kufikia sasa. Bado wimbo mmoja niwe nimemalizia.
Na tukiongea kuhusu Mambo na mitandao, nimefuatilia YouTube channel yako, nikafuatilia Facebook, afu naona katika YouTube channel yako kuna nyimbo 9 umepost pale, alafu subscribers 139. Unaendaje hapo?
Siwezi kuongea sana kwa sababu utaambia marafiki kwamba nimeweka nyimbo hapo, msubscribe, mlike. Sasa unajua ni kupenda kwa mtu kulike na kusubscribe. Sasa huwezi kumlazimisha mtu. Ingawa utamuelezea, watasikia nyimbo zako, lakini kufanya venye unataka ni mpaka wapende wenyewe.
Yeah.
Huwezi walazimisha.
Okay, na kwa sasa tumeona nyimbo YouTube, Facebook, na katika Facebook nilikuwa nikifuatilia post zako na comments. So kuna baadhi ya watu pale wanakupenda. Zile post ulikuwa ukiweka ulikuwa unawatia moyo sana. Kulingana vile nimesoma reaction yao katika comment. Afu kaja ukaacha. So wale watu kwa sasa utawaambia nini? Wewe ulikuwa kuwabariki, maana yake alikuwa unaona unalala unaamka pale unawapatia vifungu. Afu kaja ukapotea. Na inaonekana wanakuhitaji kulingana zile comments zao. Unawaambia nini leo?
Okay, kwa upande huo kidogo nilikuwa na changamoto za mambo na simu pia. Simu ilikuja kakataa kufanya, kitambo cha nipate nyingine imechukua muda. Na pia nao ukiwa na shughuli nyingi sometimes unakosa ule wakati wa kuingia huko. Lakini kwa sasa naweza kusema nitarudi tena ili tuendelee kutiana moyo, maana hii safari ya mbinguni lazima tutiane moyo.
Na katika hii ministry yako ya uimbaji nimeona ulianza kitambo, tangu kwa mdogo 2015 ndio ukaanza kutoa nyimbo. Ni challenge gani umepata kufikia sasa?
Challenges katika huduma zipo, hazikosekani. Hata kwa maisha tu ya kawaida challenges huwa ni lazima. Sasa kwa challenge ya mziki, mara nyingi kama waimbaji tunapitia mambo mengi, kwa sababu mara zingine unatamani kusonga mbele lakini unashindwa kwa sababu pengine ya mfuko, ama mara zingine kuna inuka mambo ambayo yanakuvunja moyo ya kwamba hata kusonga mbele unashindwa. Sasa unajipata tu unashuka chini kidogo, kwa sababu unaona saa natamani nisonge mbele kweli, lakini hili limekuja na uzito ya kwamba limenivunja moyo ama limenifanya nimerudi chini kiimani. Sasa kuendelea mbele inakuwa ni ngumu. Hizo ni challenges ambazo wanamuziki wanakutana nazo, na pia muziki ni pesa, si hivi hivi. Ukitaka kurekodi lazima uwe na pesa, ukitaka kuenda mahali lazima ukuwe na pesa. Sasa hiyo nayo kama mapato yako chini inakuwa na ugumu kidogo pia. Sasa lazima kidogo unakaa kamba unaendelea, kamba unapotea potea. Lakini hivyo hivyo tunamwambia Mungu tunashukuru kwa kile kidogo chenye kiko na tunaamini kwa makubwa.
Na nikuuliza Mama Phenny Ngala, ni Phenny Ngala wangapi umetengeneza kufikia sasa?
Yes. Kufikia sasa labda naweza sema wako kama watatu hivi. Kama watatu.
So kama Phenny Ngala kuna mahali anaitwa mama katika huduma, ametengeneza watoto. Kwa hiyo ni kazi nzuri sana. Alafu swali lingine ni kwamba katika miaka 5 ijayo katika huduma yako ya uimbaji unataka kujiona ukiwa wapi?
Baada ya miaka 5 ijayo, ama ndani ya hiyo miaka 5 ijayo,
Unataka kujiona ukiwa wapi?
Mungu akinijalia aniinue zaidi, nitamshukuru Mungu zaidi. Nitangaze injili kimataifa, si Kenya peke yake, hata kimataifa. Nitamshukuru Mungu zaidi. Kwa hivyo namwamini Mungu kwamba ataniinua kiwango kingine, si mahali niko sasa, ataniinua mahali pengine.
Amen. Alafu sasa pengine kuna mtu anakutizama pale na angependa tuseme kama kuna kongamano akualike pale kwa baraka kama kuhudumu. Je, uko na kiwango chochote wewe unaweka ndo kitambo mtu akufikie lazima kwa meza yake pesa kadhaa?
Hiyo si makosa, ingawaje watu wengi huwa wanaielewa vibaya. Watumishi wa Mungu ama waimbaji, kuna wale wanachukulia ni biashara na kuna wale wanasema ni kazi ya Mungu. Sasa mara nyingi kiupande wangu mimi huwa nasema mtu anaponiita ama anaponialika kwa kanisa lake ama kwa huduma mahali popote pale na nimekubali kushiriki na yeye, Jambo la kwanza nitamwambia usafiri wangu asimamie, niende nirudi, ajue mimi ni mama, niko na watoto ama niko na familia inaniangalia. Sasa mambo mengine hata kama ni kiwango, si kiwango cha kwamba aone niko kwa biashara, hapana, niko katika huduma nikitangaza neno la Mungu. Siko kwa biashara vile sana na siko hivyo tu bure bure tu hivyo, hapana. Ajue ni mtu na majukumu, nahitaji kujiendeleza pia, hata hii huduma inahitaji mapeni ndio iweze kusonga mbele. Nikienda kurekodi ni pesa. Kwa hivyo akiwa atafikiria vizuri naone hii ni huduma, lakini kisha huyu mtu ana mahitaji, mimi namwambia Mungu asante.
Wakati nasikiza nyimbo zako nimeona inaniwazia mema, si mara ya kwanza mimi kusikia. Huwa inapigwa kwa huwa nasikia watu wakiimba kwa makanisa kama chorus, vitu kama vile.
Yeah.
So wewe maoni yako ni gani kuona nyimbo zako hata kanisani zinaimbwa na watu kwa wakati wa praise, kwa crusade, hata wewe mwenyewe hauko lakini uwepo wako bado unasikia, wewe unasikia vipi mwenyewe?
Nasikia amani moyoni, maana najua Mungu anatangazwa, Mungu anasifiwa hapo mahali. Huwa nasikia amani, nasikia kufurahia, nasema Mungu tu apewe utukufu peke yake. Huwa nasikia tu amani ya moyoni
Na katika huduma yako ya uimbaji kuna siku ushavunjika moyo ukataka kuiacha?
kabisa kabisa.
Wakati gani?
Kuna wakati nilipitia changamoto fulani, nikafika mahali nikasema hii huduma ya uimbaji kama ni hivi, wacha ikae, sitaki kufanya tena huduma. Nikamwambia Mungu, kama ni hivi basi mimi sitaki kuimba tena. Nilikuwa nimefika mwisho.
Hapo mwisho ilikuwa ni wakati gani? Yaani scenario gani ilikufanya mpaka kukuta hapa hii huduma mimi naacha? Kitu gani kilitokea haswa?
Kuna wakati fulani nilikuwa nimefanya mchango wa kufanya video shooting. Lakini sasa katika ile pesa yenye nilipata wakati ule, kukaingia mtu ambaye alinitatiza na ile pesa. Sitaki kusema ni nani, lakini kuna mtu aliingia katikati akanitatiza na ile pesa. Nataka kufanya hii kazi ya Mungu, lakini yeye naye amesimama na mambo ambayo yani nasikia siwezi kumruhusu, lakini kwa sababu amenikalia ngumu, ikabidi sasa nafika mahali sina uwezo tena, ikabidi niwachilie. Nikasikia nimevunjika moyo, maana maneno aliyokuwa akinipa kwanza yalikuwa ni mazito, yakawa nasikia yananiumiza moyo wangu. Nikamwambia Mungu, basi kama huduma itakuwa na niifanye alafu inapitia hapa, mimi kufikia hivi hapana. Nikamwambia Mungu, kama inawezekana ichukue hii huduma, mimi ni basi, sitaimba tena. Kwa hivyo nikafika mahali nikasema hii huduma mimi nawachana nayo. Lakini nikaulizwa maswali. Kuna mtu alinipigia simu huo wakati, akanisikia niko chini sana mpaka kuongea kwangu. Akaniuliza una nini? Ni kiongozi wetu wa uimbaji, yani chairman wetu wa Noga Group ya Kilifi County, anaitwa Nixon Bahari. Nikamwambia ninapitia hili na hili na hili na hili. Kufikia sasa nimefika mahali hii huduma mimi ni basi, wacha tu watu wengine waimbe, mimi nitabaki tu nikibarikiwa. Akanitia moyo, alinipa maneno ya kunitia moyo, nikasikia nimeamka tena na nikasonga mbele.
So mbali na huduma ya kuimba ni kitu gani kingine ambacho unafanya katika maisha yako?
Okay, katika maisha niko na kibarua nafanya, niko kwa shule, ninafanya kazi hapo shuleni ambao napata mkate wangu wa kila siku.
Na kuna watu wengine katika hizi kazi zetu ndio sikia wahuduma wakisema wahudumu wengi wa nyimbo za injili hawashikani mikono, hawasaidiani, kila mtu anasimama kivyake, wameshindwa hata na wale wasanii wa dunia. Ndio manake wasanii wengine wa nyimbo za injili wana quit, wanatoka from gospel to secular music. Hivi ni kweli wasanii wa nyimbo za injili hawapatani? Yani hawashikani mkono, hawasaidiani?
Okay, kwa upande huo si vile sana na sina ufahamu wa mengi sana kuhusu hilo, lakini kuna mambo kidogo yenye huwa ninayaona mimi kibinafsi. Kwanza ukiangalia katika hii huduma ya uimbaji ama waimbaji wa Injili, utapata wengi ama mtu Mungu amemuinua Akiona Mungu amemuinua kiwango cha juu zaidi, anaona akiitwa mahali anapewa bahasha nzito, anasahau wale wako kule chini, anajibeba akiwa peke yake. Hiyo nimekuwa nikiona, lakini kwangu mimi huwa siitaki, huwa naikemea, si vizuri, maana Mungu si wa migawanyiko. Tunatakana tuwe katika nia moja, tunuie mamoja, ili kazi ya Mungu isonge mbele vizuri. Maana tunapokuwa katika nia moja, hata shetani anapoinuka, basi tutaweza kumshinda, maanake tuko wengi na tuna nguvu. Lakini mtu akiwa peke yake, basi ni rahisi kupatikana. Ndio utapata unasikia huyu alianza vizuri, lakini amefika mahali ameisha. Ni kwa sababu gani? Ameenda na wenzake, alafu akafika mahali akajiona Mungu amemuinua zaidi, akaacha wenzake, akaenda peke yake. Sasa hilo ambalo si jambo zuri.
Kwa hivyo ni kweli waimbaji wa nyimbo za injili huwa hawapatani. Hilo ni kweli.
Wako wengine, si wote, lakini kuna some of them.
Hakuna kwa kweli fulani. Okay. Na tukiongelea kuhusu, bado tuko hapo hapo kwa nyimbo za injili, ni katika hii huduma yako ni wakati gani, moment gani ulisikia una raha sana kuifanya kazi? Ni yani wakati gani ilifika hata mwenyewe ukashukuru Mungu kwa sababu ya huduma?
Okay. Kuna wakati mwingine naweza kuwa nimeitwa mahali na unajua kupokelewa, utakavyopokelewa pale mahali kwanza itakufanya ujue hapa mahali nimependwa. Sasa wakati ninapopokelewa, yale mapokezi tayari yanaweza kufanya wewe ukasikia umefika na umetulia. Hata wanaweza wasikupe kitu, wakupatie pengine ile tikiti ya kwenda na ya kurudi, lakini kwa sababu ya yale mapokezi ukasikia umefika. Na ukifanya huduma mahali kama pale, ukasikia uko huru, unafanya kazi ya Mungu bila wasiwasi kabisa. Kwa hivyo kuna sehemu ambazo nimekuwa nikienda nasikia nimepokelewa vizuri, hata kama ile bahasha haitakuwa nzuri sana, lakini kwa sababu nimepokelewa vizuri, mapokezi matters a lot.
Mapokezi. Na nikuulize, ni mhuduma upi wa nyimbo za injili hapa Coast kwa jumla ambao unamkubali, ambao ukisikia nyimbo zake pia zinakubariki?
Kwanza Salome Mwabindo, Steven Mzungu, Julius Charo, Benson Mambo na wengi tu, wengi wengi.
Na ukipewa fursa kufanya wimbo na mtu kati yao ambao wataja, nani utafanya nao kwanza?
Wa kwanza Steven Mzungu.
Na nimeona katika nyimbo zako nyingi umefanya peke yako. Hivi kuna mtu ushataka kumshirikisha akakataa, ama akakuwekea sheria zikakushinda ukaamua kufanya peke yako, ama umeitwa huduma ufanye peke yako?
Hapana. Sijaitwa nifanye peke yangu, huduma ni ya wengi. Na ndio nimesema ukienda peke yako unaweza, ni rahisi kumalizika, lakini unaposhikana na wenzako watakupa ushauri, huyu atakwambia hili, ulichukua hilo na litakuwa la msaada kwako. So sijaimba peke yangu as such, kuna nyimbo zingine hapo kuna sauti za wanaume. Nimependa sana kuimba na sauti za kiume. Na kuna wadada fulani labda sauti zao pengine zimefanana na zangu, lakini sijaimba peke yangu, nimeimba na hao. Sijaimba peke yangu kabisa, nimeimba na watu, lakini labda sauti ndo zimefanana.
Okay. So pale pengine kuna mwanadada fulani ako katika situation ya kutaka kutoka katika nyimbo za kuimba, ameimba lakini hajatoka, ako na challenge yenye inamfanya anataka kuquit kama vile ulivyotaka. Unamshauri vipi kwa maneno ya dakika moja hivi?
Okay.
Unashauri yule ambaye anataka kuquit, wako wengi sana mpaka mimi nishapatana nao. Ushauri wako unaweza muinua mtu.
Okay. Nashukuru kwa hiyo nafasi tena, na ningetaka kuwashauri wale ambao wametamani kumtumikia Mungu ama wameanza hii safari ya mziki lakini wamefika mahali wamefika mwisho. Ni kitu ningewaambia kwanza, wamtangulize Mungu. Unajua kila jambo unapolianza na Mungu litasonga, hata kama litapata changamoto, lakini kwa sababu umemwalika Mungu na umeanza na Mungu, basi yeye Mungu atainua mwingine atakayekutia moyo, na hii safari hautavunjika moyo tena, wala hata yakija utashinda.
Na ningependa tu kuwatia moyo kwamba usivunjike moyo. Safari ya muziki lazima iwe na changamoto. Hauwezi kufaulu pasipo changamoto katika safari. Ni kama tu maisha. Unapoishi katika hii dunia, hata ukiwa kazini, lazima kutakuwa na changamoto. Lazima upitie hizo changamoto ndiposa ufikie pale mahali pazuri. Kwa hivyo hayo ni lazima yaje ili tuweze kuinuliwa pale chini tupandishwe juu. Kwa hivyo nawatia moyo, msivunjike moyo, kaeni katika imani ya kumtegemea tu Mungu na Mungu atawainua zaidi. Mungu awabariki sana.
Amen. Huo ni ushauri wa Mama Phenny kwa wale ambao wamevunjika moyo katika hii huduma ya Injili. Haujapitia, yeye alipitia na akapita. Kwa hivyo pia nawe utafaulu. Tukiendelea, kuna nyimbo yako Ananiwazia Mema. Naipenda sana, inapendwa sana. Maanake nimeona pia vile inavyoenda. So ningependa utuimbie, uangalie kamera pale kwa director wangu, utuimbie tu mistari kidogo hiyo wimbo.
Ananiwazia mambo mema, ananiwazia mambo mema, Yesu ananiwazia mambo mema, ananiwazia mambo mema Yesu. Hamna silaha iliyopangwa kinyume changu itakayofaulu, maana Bwana yunami. Oh, ananiwazia mambo mema, ananiwazia mambo mema Yesu.
Amen, amen, amen. Huyo ni Phenny Ngala mwenyewe kama mlivyosikia sauti yake.
Amen.
Lakini kuna nyimbo nyingine ya kinyumbani ya Kigiriama na Uvoya.
Navoya.
Na Voya. Hiyo pia ni nyimbo pia imefanya vizuri na tunapenda. Sijui mama atatuimbia kidogo hapa na Voya. Tuseme kamera yako pale, tuimbie kidogo na Voya.
Amen.
Karibu.
Navoya, navoya, navoya Yesu kale nami. Navoya, navoya, navoya Yesu kale nami. Dunia hii ina mambo manji, ela navoya Yesu kale nami. Navoya, navoya, navoya Yesu kale nami.
Amen, amen. Sasa hiyo nyimbo ni ya Kigiriama, si ni kweli? Sasa kuna wale mafans wako wengine ambao hawaelewi lugha, kama unaweza uelewe, uweza elezea kidogo ulikuwa unamaanisha nini hiyo nyimbo?
Amen.
Yeah, uelezee tu kidogo tu kwa dakika kadhaa. Hiyo nyimbo inamaanisha nini?
Okay, wimbo Navoya unasema naomba Mungu uwe pamoja nami katika hii safari ya maisha, safari ya wokovu. Yesu ukae nami, utembee nami, uniongoze, usiniwache kamwe. Maana ukiniwacha peke yangu nitashindwa. Amen. Mungu awabariki sana.
Amen. So ningependa wapatie watu social media handles zako, wakitaka nyimbo zako wanafanya nini?
Okay, ukienda kwa YouTube utatafuta Phenny Ngala ya Phenny Ngala. Maana kuna Feni zingine za F, lakini yangu inaanza na PH. Ukinitafuta na hiyo utanipata kwa YouTube, Facebook, mahali popote pale utakaponitafuta unanipata na utabarikiwa sana.
Na wafanye nini wakifika YouTube? Waambie kabisa.
Ukifika huko usikose kusubscribe na uhakikishe una like, na Mungu atakutenda mema.